Gilly Bonny Online TV.
Wiki ya madini ina kauli mbiu inasema hivi kama inavyojieleza, mnaona mabango yetu kwamba amani iliyopo Tanzania igeuke fursa na Tanzania igeuke kuwa kitovu cha biashara ya madini na uchimbaji Afrika. Kwa nini tuseme hivyo? Kwa sababu amani tunayo. Sasa lazima tutumie amani hii tulionayo kuhakikisha kwamba tunajiletea uchumi, na bahati nzuri rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu anafungua nchi. Na sasa kwa sababu anafungua nchi, sisi kama wadau wa madini tunachangamkia fursa hii. Ameshafanya moja. Kwanza ameleta Royal Tour ambao watalii sasa wanaongezeka kwenye madini yetu adimu kabisa ya Tanzanite. Lakini pia awareness ya kwamba Tanzania ina madini iko dunia mzima. Sasa ni nini tufanye kupitia fursa ambayo mama anazidi kufungua nchi? Ni kuhakikisha kwamba tunashauri serikali sisi kama shirikisho kuhakikisha kwamba sasa kitovu cha biashara ya madini inakuwa ni Tanzania. Na tunategemea kwenye kongamano hili ambalo tunaenda kukaa Mwanza hapa tarehe 9 ambalo litafunguliwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu, litaenda kuwa na majawabu na kuunda sasa timu kabambe ambayo itahakikisha kwamba hili jambo na mawazo mazuri yanayotolewa na FEMATA yanafanikiwa na hatimaye Tanzania inafaidika na madini yanayopatikana si Tanzania tu, lakini yanapatikana Afrika. Lakini ni nini ambacho tunajipanga nacho kuanzia leo na kesho na kesho kutwa? Tuna matukio manne muhimu. Tukio namba 1, kwanza kesho mkuu wa mkoa wa Mwanza ndugu yetu Malima atatufanyia ufunguzi wa maonyesho ya wiki ya madini. Kwa kesho tutakuwa na kazi ya kufungua na kuona ufunguzi huo. Kwa tutakaa hapa kusikiliza hotuba ya mkuu wa mkoa wa Mwanza, ndiye atakayetufungulia wiki ya madini. Lakini cha pili, tutaendelea kuwa na session tofauti tofauti, vipindi tofauti tofauti, wachimbaji wetu wakizungumza. Tumealika maprofesa, lakini mkutano huu watazungumza mpaka mamantilie wanaopika katika migodi. Wachimbaji wetu wale wadogo watazungumza, wachenjuaji watazungumza, kila mchimbaji. Kwa hiyo kwa nini tunataka wabadilishane mawazo? Na hii kitu inafanyika dunia mzima, wabadilishane mawazo. Wale wanaochimba dhahabu wajue faida ya lithium, wale wanaochimba graphite wajue faida ya kopa, wale wanaochimba kopa wajue faida ya makaa ya mawe. Tunashukuru mlezi wetu STAMICO alishaanza vizuri, alianza kwa kuangalia yeye mmoja baada ya mwingine, lakini sisi FEMATA tunamsaidia kuhakikisha kwamba tunakutana pamoja, tunazungumza, tunasikia, na si kwamba ni madini peke yake. Tutajadiliana pia changamoto tulizonazo. Sisi katika mkutano huu hatujajipanga hata kidogo kulalamikia serikali. Tumejipanga kuhakikisha kwamba tunashauri serikali, lakini tunashauriana sisi wenyewe, na kila mshiriki atakayepata nafasi ya kuzungumza hatazungumza kwa kulalamika. Tunataka aje na solution, apendekeze. Tumeomba wizara yetu ya madini ambaye ni mama pamoja na STAMICO na taasisi zote zenye majawabu ziwepo katika vipindi vyote vitakavyoongelewa wiki nzima. Watakuwepo kuhakikisha kwamba wanatoa elimu sahihi, wanatoa uelewa mpana, ila kila mtu anayehoji basi aweze kupata majibu, na kama lile jibu linashindikana, sisi kwa pamoja tuweze kushauri serikali kwamba nini kiweze kutokea. Kwa mkutano wetu utakuwa na picha ya kutolalamika. Tutajenga hoja, alafu tutatoa mapendekezo, tunaonaje Tanzania yetu inaweza ikawa kitovu cha biashara ya madini kwa namna gani. Lakini baada ya hapo, baada ya hivi vipindi vya wiki moja, tutakuwa sasa na tukio lenyewe tarehe 9 ambalo Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Tanzania Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa ndiye atakayekuwa mgeni rasmi na ndiye atakayesimamia kongamano letu hili la madini, atafanyia ufunguzi kwa ajili ya kuelekea mkutano mkuu. Kwa hiyo tunaomba wadau wote walioalikwa na wadau wengi, hasa walengwa wachimbaji, wafanye biashara kwenye ule mnyororo wa thamani, wahakikishe kwamba wanashiriki kwenye ile kongamano, kwa sababu kutakuwa na mijadala mingi, rumu itakuwa pana ya kujadili. Na ni kwa nini tumeamua kuweka huu mkutano Mwanza? Kama mnavyojua, tuna mkutano wetu wa kisekta ambao utafanyika mwezi wa 10. Sasa tumeona kwamba sisi wachimbaji wadogo mara nyingi hawapati nafasi, na ule mkutano unaofanyika Mwalimu Nyerere kila mwaka wa kisekta unakuwa ni wa kuvutia wawekezaji, uwekezaji zaidi katika nchi.
Sasa kabla hatujaenda kwenye ule mkutano, lazima tuwe na mikutano midogo midogo ambayo inakuwa na hoja ya kubeba kupeleka katika mkutano mkubwa kama ule. Kwa hiyo sisi kama wachimbaji wadogo, lakini si wachimbaji wadogo tu, hapa tumealika hata wachimbaji wakubwa na wachimbaji wa kati. Kwa hiyo tunapata room kubwa ya kuzungumza na kupata walau kitu ambacho kinaweza kushikika ambacho tunaondoka nacho kwenda kwenye mkutano mkubwa wa tarehe 10. Kwa hiyo katika hiyo wiki tutazungumza. Kwa hiyo katika kongamano hilo tutajadiliana vitu vingi, lakini tutakuwa na maazimio, lakini lengo letu katika mkutano huo ni kuhakikisha kwamba tunaunda sasa timu ya kitaifa ambayo itashauriana na serikali kuhakikisha kwamba soko la madini la Afrika linakuwa ni Tanzania. Lakini baada ya hapo, baada ya ile kongamano kwa tarehe 9, sasa tutakuwa na kitu kinaitwa Night Gala. Night Gala hii inaenda kutoa tuzo. Tumekaa zaidi ya miaka 50 tukichimba madini. Tumeshirikiana na wizara yetu ya madini tukichimba madini. Lakini kuna watu wanaofanya vizuri kwenye sekta yenyewe, wanaolipa kodi vizuri, wanaoweka mahusiano na jamii kwa maana CSR, makampuni makubwa ambayo yanachimba kwa maelewano mazuri na wenyeji, maafisa wetu wa madini walioweza kufanya vizuri kwa maana ya kuwashauri wachimbaji. Kama unavyojua wachimbaji ni Watanzania. Wachimbaji kuwatawala si kazi rahisi. Kwa hiyo tutatoa tuzo kuhakikisha kwamba sio tuzo tu kwa ajili ya hao, hata viongozi wetu wa kitaifa waliofanya vizuri. Tuzo bado ni siri. Tunategemea kutoa zaidi ya tuzo 50 kama sio 100 kwa waliofanya vizuri kwenye sekta ya madini. Kwa hiyo hii ni siri, na tumeendea night gala ambayo itafanyika sasa hapa hapa Rock City Mall kwenye ukumbi wetu pale kuanzia usiku mpaka kuna kucha. Na mgeni rasmi katika tukio hiyo atakuwa ni waziri wa madini akiambatana na mawaziri wengine wanaofungamana na sekta hii. Kwa baada ya tukio la night gala, kitakachofuata sasa ni mkutano mkuu wa kikatiba tarehe 10, ambao sasa ule ni wajumbe walioalikwa kutoka kila mikoa, na wajumbe wetu waga ni 7 kutoka kila mkoa. Kwa hiyo tuna wajumbe 182, lakini ndani ya huo mkutano STAMICO pia ni mjumbe na mjumbe mmoja kutoka Wizara ya Madini. Kwa hiyo ndugu zangu, hayo ndio tunayo hapa kwetu. Ni waombe wachimbaji wote na Watanzania wote kwamba FEMATA imejipanga vizuri kuwalisha kile mnachotaka, kuhakikisha kwamba inashirikiana na STAMICO na hatimaye tunatoka kwenye uchimbaji ambao ni uchimbaji wa kutumia sururu, tunahamia kumiliki mitambo, tunahamia kumiliki uchumi ambao tumepewa na Mwenyezi Mungu. Lakini ili tuweze kumiliki uchumi huo ni lazima tuhakikishe kwamba tunajipanga wachimbaji, tunaacha migogoro, hatimaye tunaelekea kwenye uchimbaji na hatimaye madini haya yanaweza kutunufaisha. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu waandishi wa habari, labda kama mna maswali, lakini wahakikishieni kwamba Mwanza kumekucha.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.